Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview nimekusogezea watu fulani, Saddybrown pamoja na Leylaqueen. Ifahamike kuwa wote wako kwenye lebo moja na CEO pamoja na msanii wake, au sio? Behind ikiwa na Chance Kivurugu. Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Inakuaje?
Shwari kaka, salama.
Salama, uko poa?
Tupo.
Uko fresh?
Yes.
Anaitwa Saddybrown, Mr. Odema,
Ya, wenye kazi zetu hapa mjini ndio.
au sio? Misha zinasemaje?
Tupo kaka.
Familia inasemaje?
Afadhali kidogo.
Au sio? Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yani niko poa.
Misha vipi?
Ah, fresh tu.
Leila kama Leila, au sio?
Ya mwenyewe. Ya.
Vipi misha zinasemaje?
Nasema sawa.
Uko poa?
Ya.
Nipe taarifa nzima kuhusiana na kazi zako zinasemaje?
Kazi nasema sawa.
Okay. Uko poa.
Ya.
Tuanze kwako na Saddybrown kuhusiana na swala nzima la kazi na tofauti na Ashanti, hivi kuna kazi gani ambayo ushaitoa tena?
Kuna nipo single mimi na Brother P.
Okay.
Sasa hivi ndio inawasha sana mtandaoni.
Au sio?
Watu wanajiuliza maswali sana. Hey, ile ngoma mbona tunafanya kazi zetu hazifikii ile kazi.
Okay.
Lakini pia kuna zingine nyingi ambazo naziandaa.
Au sio?
Ndio kama hivyo.
Tuanze kwanza hapo, ilikuwaje mpaka ikafikia hatua fulani ukakwenda kuimba kazi na Brother P kwa kuwa wewe bado ni chipkizi?
Ya Brother P tuseme kwa upande mwingine ana ukaribu pia na management yangu.
Okay.
Kwa nilipenda kufanya kazi naye, nikataarifu management, wakaniambia kwamba eti kama watamfuata waongee naye, wakamfuata waongee naye kwa ili tuhakikishe swala zima la mikakati ya kazi inakaa fresh.
Okay. Okay.
Huwezi ukamfuata mtu kilele mama tu.
Okay.
Napenda tufanye kazi twende studio, no? Inabidi umfuate kwenye mikakati ya kazi.
Au sio?
Yeah.
Right now naona mpo studio, ni kipi ambacho mnakifanya hapa pamoja na Leila na masuperstar wengi wako hapa?
Yeah, sasa hivi kuna kazi tunaifanya. Pia mimi sifanyi kazi na huyo Leila. Inafanya kazi yangu peke yangu.
Okay.
Pia nasikia wanafanya kazi yao, wanamfanyia sijui nani Kid Boy sijui.
Okay.
Ya, mke wake amejifungua. Mimi nafanya kazi yangu peke yangu hapa.
Unafanya kazi yako peke yako.
Ndiyo.
Kwa hiyo ufanye na Leila.
Leila sifanyi naye huyo.
Kwa nini sasa?
Sasa hivi hayupo kwenye kazi zangu mimi.
Hayupo kwa kazi yako kwa nini?
Kwa sababu ni labda aeleweki, ni mtundu ambaye ana akili, ndio.
Haeleweki. Ni mtu ambaye ana akili.
Ndio.
Inakuwaje Saddybrown kuzungumza hicho kitu na Leila yuko hapa?
Ni kwa sababu moja. Kwanza mlivyotuita sisi wawili nimeshangaa sana, lakini pia niliona tufanye naye kwa sababu ni msanii ambaye niliwahi kumfanya awe msanii mkubwa, pia tukaachana kwenye mazingira ambayo hayaeleweki.
Okay. Okay.
Pia nimekubali kufanya naye kwa sababu hiyo tu, alikuwa ni msanii wangu.
Okay. Au sio?
Ndio.
Na ilikuwaje mpaka ikafikia hatua fulani mpaka nyie na Leila sasa hivi ukaribu haupo tena?
Kwa sababu haelewi kitu ambacho namwambia, na pia hataki mashauri, anahitaji kufanya kazi zake akiwa peke yake. Kwa tuache afanye vya kwake.
Au sio?
Ndio.
Leila kama Leila, hapa ni kazi ambayo unakuja kufanya wewe, lakini Saddybrown kakanusha kuwa amfanyi kazi pamoja. Na ilikuwaje mpaka sasa hivi nyinyi na Saddybrown hampo pamoja?
Ya, tena nikaongelea hapa hadi mnikute hapa.
Ndio.
Tunakuja ingiza ni tunakuja mwimbia mzazi wetu Sanara.
Okay, okay.
Ya. Kwa masuala ya kazi hatupo pamoja.
Okay.
Ameongea yeye. Hatupo pamoja. Ya, na tutafuata hivyo hivyo tu.
Kwa masuala ya kazi hampo pamoja, lakini kuna mengine mko pamoja.
Kwenye mapenzi, mimi tena nikaongelea hivi, kwenye mapenzi hatupo pamoja, ila kwenye kazi tupo pamoja.
Okay. Kwenye mapenzi hampo pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ni broken heart kwa Saddybrown pamoja na Leila.
Hata hao wenye ndoa wanavishana pete makanisani wanaachana, kifula sisi ambao tungali tu mwanzo tunatongozana.
Okay.
Ni aje tukose kuachana na wakati hao wanaunga ndoa makanisani wanaachana.
Okay.
Sio kishangazo sana si kuachana.
Okay.
Yeah.
Hivi sababu ya msingi mpaka mmeachana ilikuwa ni ipi?
Na sababu najua mwenyewe, sio hadi nitie public kila mtu ajue.
Yeye kazungumza kwamba upendi kuelewa na upendi kujisikia, yani hapendi kumsikia yeye kama yeye Saddybrown.
Sio mkiachana mwanaume ndio tema nani, sijui mimi na mtu fulani tumeachana, sijui amenizingua kwa hivi kwa mimi mwenyewe najua, ndio maana nayavungia mwenyewe kwenye roho yangu.
Okay.
Sitaki kuyasema na sitaki kuyazungumzia.
Okay.
Yeah.
Hivi nakumbuka vitu ambavyo mlivifanya vingi nyinyi na Saddybrown.
Mimi nakwambia hivi, hao wanaunga mandoa kanisani wanachana, kifula sisi tusiachani kwa nini?
Okay.
Kwani sisi tuna nini?
Hebu mwambie sikupendi tena.
Ya simpende na simpende sikupendi.
Au sio?
Yeah.
Okay.
Kitu kimoja. Sawa. Yeye labda anaweza akasema eti kwamba tumeachana, na ni kweli tumeachana.
Okay.
Na akafikiri labda kwenye kazi tuko pamoja.
Okay.
Mimi sitaki tena kufanya kazi na yeye kwa sababu moja.
Kwa nini sasa?
Labda hata kwenye mapenzi tumekosana kwa sababu ya kutokusikiliza kwake. Kwa nini kwenye kazi aweze kanizingua?
Okay.
Unaona? Nikaona labda sijamwambia kuwa kazi tuache.
Okay.
Ila nimetangaza rasmi leo.
Okay.
Tumeacha mpaka na kazi, mimi sitaki kufanya naye tena kazi. Afanye kazi zake peke yake. Na hisi ameposti ngoma yake wiki moja iliyopita, sijui siku tano, wiki moja sawa.
Okay.
Leo ndo inaitwa Leo X, ameniambia eti haijafanya yani sijui haijafanya wiki mbili, lakini angalia viewers ambazo zipo, sawa?
Okay. Okay.
Ni watu wadogo ambao wameangalia ngoma kwa sababu mimi sijashughulika kwenye kazi yake.
Kwenye kazi yake.
Lakini pia siongelee hilo sana, sijafuata kuongelea hilo sana.
Labda watu waka comment kwa Saddybrown, yani inahitajika kwa sababu Leyla Queen ameachana na wewe ndio maana hata kwenye kazi hautaki tena kufanya naye kazi, au ni wivu wa mapenzi?
Sio hivyo mapenzi. Kuna watu wanachadaga kwenye mapenzi afu kwenye kazi wapo.
Okay.
Ni kwa sababu na jinsi gani tuliona tunasikilizana.
Okay.
Unaona? Lakini kwenye mapenzi ulikuwa unisikilizi, pia kwenye kazi unisikilizi, unataka nifanye kazi na wewe ya nini?
Okay. Unajuaje kama kwenye mapenzi alikuwa akusikilizi lakini kwenye kazi yeye amesema kwamba mapenzi hakuna na hakupendi, lakini kwenye kazi atafanya na wewe kazi pamoja, yani atakuwa msikivu na wewe ni bosi wake. Inakuwaje ujue kwamba labda Leyla Queen hawezi akakusikiliza kama ilivyokuwa kwenye mapenzi?
Ya, mimi kiukweli kuna kazi yake amefanya hakunishirikisha.
Fafanua vizuri. Okay.
Hiyo kazi yake ya leo hakunishirikisha kwa chochote, amekuja kufanya kwa cheche na hisi.
Leo X.
Amefanya ngoma hakunishirikisha kwa chochote.
Okay.
Kwa nini nikae najishobosha kwa mtu ambaye anishirikishi kwa vitu ambavyo tulikuwa tunashirikiana kitambo?
Okay.
Kwa nimeamua mimi tuachane na mambo yote yale, tuishi kila mtu kwake. Mimi sasa hivi nahisi nilisemaga kitambo nina uwezo wa kubeba wasanii hata 6, 7 na wabeba, lakini huyu mmoja amenishinda bro.
Umoja Leila amekushinda.
Amenishinda ndio.
Au sio? Leila, bosi wako akizungumza kuwa kwenye mapenzi ulimchanganya, lakini hata kwenye kazi utamchanganya.
Ya nahitaji nyinyi kama nyinyi muulize kwanza hili swali.
Inakuwaje?
Alikuwa anahitaji mimi naye tufanye mapenzi au tufanye kazi?
Eti Saddybrown, ulikuwa unahitaji mfanye mapenzi au mfanye kazi?
Ya, itakuwa sasa tunaongea vitu vya utoto sawa.
Oh, okay.
Mimi nahisi nilikuwa siweki public sana mapenzi yangu mimi na Leila. Lakini ilikuja itokee niweke public kwa sababu gani? Amezingua na niliposti clip fulani nalia ni kwa sababu alinizingua yeye, lakini pia nahisi basi nami nimechoka.
Okay. Okay.
Sawa? Nilikuwa nahitaji tufanye kazi pia, tulikuwa kwenye mahusiano sijakataa, lakini nimechoka.
Okay. Okay.
Tuachane na mambo yote yale. Mimi niacheni nifanye kazi zangu peke yangu. Nimewakuta wamefanya ngoma hao hapa, afu wakimaliza mimi ni mix ngoma yangu mimi.
Lakini Saddybrown mnatuacha njia panda.
Ndio.
Kwa kuwa Leila yeye ni mwazi, lakini wewe ni kama vile unatuweka kushoto, unatuweka kulia. Watazamaji wa Ga Power TV wanatufuatilia online hii hapa, wanatamani wajue na wajue ukweli kupitia Ga Power TV pamoja na watazamaji ambao wanamfuatilia Leyla Queen pamoja na Saddybrown. Kwa waweke wazi sababu ya msingi hadi ifikie hapo kutokusikiliza ni sababu ipi? Au ulimkuta anakuchiti au vipi?
Kikweli siwezi nikamuongopea eti kwamba amenicheat ama vipi. Ama nikasema kwamba ana tabia mbaya, no.
Okay.
Mimi nahisi mimi na yeye hatukuendana kivile.
Okay.
Tabia zetu mimi na yeye hazikupatana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba iache ipite.
Okay.
Iache ipite bro. Labda atakuja kunisikiliza siku moja, lakini sidhani tena kama mimi na yeye tunaweza tukaingia kwenye mahusiano.
Mpaka umepata shoku ya kwenye moyo, ukimwangalia Leyla Queen sasa hivi unatamani kipi ambacho unaweza kufanya kwake?
Mimi ambacho nasikitika ni kwamba Leyla Queen nikimwacha mimi afanye kazi zake, atashuka down na ataokotwa na watu ambao kidogo hawaielewi kazi, labda wanaweza wakampa hata mimba na wakaondoka zao, kazi akaiacha na akazima.
Okay.
Wanawake wengi hapa kwetu wanapotea kutokana na kutokutulia.
Okay.
Na ningemuomba kwamba atulie. Mimi nasikitika kwanza kumwacha yeye Leila afanye kazi zake. Mimi nilikuwa napenda tushirikiane kwenye kazi, lakini imetokea.
Okay.
Acha iwe hivyo bro.
Okay.
Ndio.
Yeye anatamani kazi kwako.
Sidhani, kwa sababu tangu aniandikie SMS za hovyo hajawahi kufika nyumbani kwetu.
Okay. Au sio?
Ndio. Hajawahi kufika. Ina maana kwamba haipendi tena kazi. Angekuwa anaipenda kazi angefikaga nyumbani kwetu.
Ila jana nimepiga simu yako, Leila ndo amepokea.
Hapana. Itakuwa ni labda umepika kwenye namba ya Leila.
Okay.
Simu yangu mimi nilikuwa nayo jana hapa studio tena.
Okay.
Nilikuwa nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni, sikuona simu yako hata moja.
Okay.
Ndio.
Okay. Ndio hivyo.
Ndio.
Lakini nahisi kama unaniongopea kwa sababu jana mlikuwa kwenye tafrika ama nani mchakato wa kwenda kuchukua kuku kwa sababu ya mke wa Kid Boy kujifungua. Alafu nilivyopiga nitaka nijue notification ambapo mpo ni wakute tufanye kama contact, tuwasilishe watu kwenye Ga Power TV, lakini nikapiga simu Leila ndo alikuwa anapokea, akasema kwamba Saddybrown ameenda kushika kuku.
Ndio. Niseme kwamba kitu kimoja, labda nimejisahau ile asubuhi nikaacha simu kwa Kidi.
Okay. Okay.
Mimi ni rafiki yake na Kidi sana.
Okay.
Pia Leila mimi ndo nimemuunganisha na Kidi hadi akamuelewa kama shemeji yake na mazingira mengine.
Okay. Okay.
Nahisi mke wa Kidi akizaa lazima Leila naye ashughulike.
Okay.
Na pia mke wa Kidi akizaa na mimi nishughulike.
Okay.
Tuenda tunashika makuku na mazingira mengine tukafanya, labda nimeacha simu akapokea yeye, lakini sidhani kama simu yangu anaweza kapokea.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Lakini Leila akazungumza kitu kimoja ambacho kiko kwenye masikitiko makubwa ambayo nimesikia kama The King na nikataka wewe mwenyewe usikie. Hata wenye ndoa ambao wanavishana pete waga anaisha. Kwa nini sasa wewe kwa sababu yameisha ndio usitaki tena kufanya kazi naye?
Kwenye
Utakuwa kama unamuonea sehemu fulani.
hapana.
Mapenzi ni mapenzi na kazi ni kazi.
Kweli hujadanganya, lakini Leila sio msikivu. Unaweza ukamuona ukafikiri labda sura yake ni ya upole, lakini sio msikivu.
Au sio?
Ya. Ndo kama hivyo.
Okay. Leyla Queen, mmoja wa wasanii wa kike ambao wanakuja vizuri sasa hivi ni wewe, na aliyekutoa ni bosi wako hapa Saddybrown. Lakini inasikitisha na kuwapasha taarifa watu mbele ya Ga Power TV kwamba mahusiano yenu yameisha, na alafu bosi wako anazungumza kwamba wewe sio msikivu hata kwenye kazi imeisha. Je, unaongea kipi ambacho mashabiki zako labda utataka labda kuelewa kwa nafasi nyingine?
Ya mashabiki zangu mimi nitaweza nikawaambia hivi.
Okay.
Hilo neno la alavyoongea sijui mimi sio msikivu. Ya, waache. Hizo hapo mimi naona kama ni stress.
Okay.
Ya, ni stress. Mimi kikazi nipo pamoja.
Okay.
Mimi sitaki kuacha kazi, nataka nifanye kazi. Ila mapenzi mimi sitaki. Mapenzi ni mapenzi na kazi ni kazi bro. Hauwezi kulinganisha mapenzi na kazi.
Okay.
Hiyo ni no.
Au sio?
Kama alivyoongea sijui mimi na yeye kikazi na mapenzi vishie hapo.
Okay.
Mimi namsikiliza yeye na nitamfuata yeye.
Lakini anakupenda sana kama umesema ni stress, yani unajua kwamba anakupenda sana.
Hizo ni stress.
Okay.
Mtu akiachwa, hata wanandoa akiachana, sijui kuna mmoja tu anaongeleaga mwenzake vibaya na kuna mwingine anaongeleaga mwenzake mazuri.
Okay. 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 Okay.
Ya, sio kila kipindi mwenzio atakuongelea mazuri au mabaya, ndo hivyo.
Okay. Okay. Ila kitu kimoja ambapo nilikwenda kukifuatilia mimi kama Mshambenga, mimi Mbea, naweza nikasema kwamba kuna kitu ambacho nikisikia na kilikuwa kwa juu juu, lakini nikatamani nijue. Kuna wanawake ama wanawake wengi wanampenda Saddybrown, lakini kulifikia hadi hatua fulani mwanamke fulani akakufuatilia mitaa kati na kutaka kukuletea vurugu kwa sababu ya Saddybrown. Wewe hisi kama mpaka inafikia hatua hiyo ni Saddybrown anakupenda sana na mpaka sasa hivi hajakuacha?
Ya, nataka kuongelea kwanza hapo. Unajua wanawake wanakuwa wajinga sana.
Okay. Okay.
Wanawake wanakuwa wajinga sana.
Okay.
Hilo swala la kusema sijui Saddybrown, kuna watu wengi ambao wanampenda sijui na nini.
Okay. Okay.
Ya, nijitangulize mimi nilikuwa nampenda Saddybrown sana.
Okay.
Na hicho sijui hicho cha habari chako ulichokileta huko sijui nimeachana na Saddybrown kuhusiana na hilo swala mwanamke kanifuata. Mimi nikikuwa nampenda mwanaume hata mwanamke mwenzangu aje sijui achana mtu fulani. Siwezi nikaachana naye, jua mimi nampenda.
Okay.
Nilikuwa tu simuhitaji tena, nilikuwa tena simtilii tu mawazo, ndio maana nimeachana naye.
Kwa umekuishia ama au sio?
Yeah.
Leyla Queen, moja ya comment ambayo nilibahatika kufanya exclusive interview na Ken Dulo. Nikamuuliza swali moja. Katika wanawake ambao wanakuja vizuri new pia in new generation ya wanawake ambao wanafanya vizuri na wanafanya poa kwenye industry hapa kwetu, ni yupi ambayo labda anafanya vizuri na amekutikisa ama kwenye ufahamu wako akili ukasema kwamba yes anajua? Akatoa comment kuwa Leyla Queen anaweza. Je, kupitia comment hiyo kwa Ken Dulo, wewe unaweza kumwambia nini Ken Dulo kwa kukupa support kama hiyo?
Yeah, mimi tena kumwambia namshukuru sana.
Okay.
Kila mtu ana macho yake bro, na kila mtu ana uelewa wake wa kuelewa kikazi.
Okay. Okay.
Mimi nisiwe muongezi na nisiwe muongeaji na muongeaji sana no.
Okay.
Kila mtu ana uelewa wake na ana usikilivu wake.
Okay. Okay.
Ndo alivyoona tu hivyo.
Okay.
Yeah.
Mpaka umefikia hatua fulani mpaka masuperstar malegendary wanakuwa wanatoa comment nzuri kwako kuwa unajua na una sauti fulani nyororo. Lakini kuna watu ambao wanakuponda wengi. Je, kwa wale watu ambao wanakuponda na wale ambao wanakusifia, Ungewaambia nini?
Hiyo hapo sio kila mtu bro anaopenda mtu na sio kila mtu anampelekea mtu sifa nzuri.
Okay.
Kuna watu watakupona na wengine wanakusapoti.
Okay.
Ni kama hivyo brother Kemdulo alinisapoti.
Okay. Okay.
Na ndio gisi vile vile wengine wananiponda.
Okay.
Yeah.
Na leo Saddybrown anasema kuwa kazi zimeisha, ahisi kama atakupoteza.
Mimi siwezi nika nani kupingana naye.
Okay.
Yeye akihitaji tufanye kazi tutafanya kazi. Jua mimi nataka nifanye kazi naye.
Okay. Okay.
Ila mimi mapenzi. Mimi kwanza namshangaa. Ala mambo ya mapenzi anataka kuyaingiza kikazi.
Okay.
Je, alikuwa anahitaji tufanye mapenzi au tufanye kazi?
Okay.
Yeah.
Lakini amesema kwamba yote sawa, lakini wewe sio msikilivu.
Usikilivu, mimi sina neno tena hapo, sina neno la kuongea.
Hauna neno.
Yeah.
Kwa kuwa msanii wako amepiga hatua na watu wanakuwa wanampa nani usahihi na kusema kwamba anajua. Wewe si kama ni sifa nzuri kutoka kwako.
Yeah, ni sifa nzuri pia. Imetokea kwamba mimi na yeye tukue tofauti kikazi. Kwa sababu gani?
Okay.
Haelewi.
Okay.
Ya, kuna unaweza ukamtengeza mtu afu baadaye hapo akaja kufanyia vitu ambavyo havieleweki.
Okay.
Sijasema eti kwamba ni mkorofi sana, no. Mimi nimehisi labda tabia yangu na yenyewe Leila haendani.
Lakini amesema stress zipo nyingi sana kwa Saddybrown kwa sababu yeye kukuacha.
Mimi labda stress inaweza nikawa nayo sana, lakini tambua pia Leila alimfuataga mwenyewe.
Okay.
Mimi nilikuwa namlilia mwanamke Ashanti, labda nilikuwa nampenda sana, nisidanganye. Nilikuwa nimempenda Ashanti sana.
Okay.
Pia Leila huku Ashanti akinikataa, nilikuwa naona huku Leila akinililia. Niliona no, sio haki.
Okay.
Ngoja niende kwa Leila ambaye ananipenda ili tuishi naye.
Okay.
Kumbe labda alikuwa na malengo yake mengine tofauti. No. Ilifikia hivyo Leila akanifanyia fiongo, sawa?
Okay.
Baada ya kumfanyia fiongo, mimi nikaamua basi niishi single.
Oh,
Sawa. Lakini ambacho kinanifurahisha na kunitoa stress zote za Leila Queen ni kwamba Ashanti jana amenipost na kusema ati kwamba amenimiss sana.
okay. Oh, see ya.
Sawa, japo yupo mbali anatamani hata kuniona. Nimefurahi.
Okay.
Ya, nimependa kiukweli.
Okay.
Ya.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Saddybrown pamoja na Ga Power TV.
Nawapenda sana mashabiki wa Ga Power TV. Pia wa Saddybrown wazidi kufuatilia kazi zangu.
Okay.
Sipo kimya.
Okay.
Sasa hivi naandaa kazi kalikali ili wapende. Kuna wale ambao walikuwa wanasema eti kwamba badili style ya kuimba, anza kwenda kwengine.
Okay.
Nikasema kwamba no, haina shida. Nikifanya kazi labda wewe utakuwa upendi, mwingine atakuwa anapenda.
Okay.
Anapenda kazi zangu ambazo naifanya. Pia nitafanya ya kwako ambayo utapenda wewe, au sio? Nawapenda sana.
Au sio? Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Leyla Queen pamoja na mashabiki ambao wanatufuatilia wa Ga Power TV.
Yeah, mimi naambia nawapenda sana. Wazidi kunifuatilia kwenye kazi zangu.
Okay.
Yeah.
Au sio? Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed, au sio? The King OG.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.